E bwana, hapa ni Karume jijini Dar es Salaam ambapo siku ya leo kuna shughuli kubwa kweli kweli. Hii ni shughuli ya ubingwa kwa upande wa wananchi Yanga Afrika, ubingwa wao mara tano mfululizo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sisi tumeshaweza kufika mapema sana Karume, na hivi ndivyo ambavyo inavyoonekana katika wakati huu. Mashabiki mbalimbali wameweza kujitokeza kwa lengo la kushuhudia paredi lenye historia kubwa kweli kweli. Mimi jina langu ni Maunga Junior, nyuma kamera hapo yupo mtaalamu Black Emoji ambaye sisi wote tutahakikisha matukio na update yote ambayo itakayokuwa inajitokeza kupitia paredi hili lenye kihistoria kubwa katika taifa letu la Tanzania. Nataka nikwambie tu kwamba wenyewe klabu ya wananchi Yanga Afrika wamededicate siku hii kwamba DJ ambaye atakuwa anashughulika katika kazi zote ni DJ Zimbwe. Sasa ngoja tusubirie namna gani ambavyo shughuli itakavyoenda, wao wenyewe ndio ambao watakayekuwa, lakini sisi kazi yetu ni kuzichakata update na matukio yote na kukusogezea hapo hapo ulipo. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, kwamba kama bado hujakuwa mwanafamilia wa Dost Media, basi ni kuombe tu subscribe, share, like na uandike komenti juu ya hiki ambacho kinaenda kutokeza. Sasa subiri tukazungumze na mashabiki wachache ambao wameweza kujitokeza kwa wakati huu, watuambie shauku yao, namna ambavyo wanatamani kushuhudia paredi la kihistoria. Bila shaka wasanii mbalimbali, listi imetoka, wote watakuwepo pale, akina Mario, akina Click Master na wasanii wengine kibao kweli kweli. Tusogee pale Jangwani tufurahie kwa pamoja. Mzee Utopolo, vipi?
Mambo vipi kwanza? Ah, baba leo mwendo kiperfume perfume tunanukia unyunyu leo. Leo kama una harufu ya kibeberu beberu kaa nyumbani kwako. Kibeberu beberu mwisho huko kibao huko Chalize Chalize Morogoro, lakini ukija hapa Karume hapa kwenye kombe la Golden Nifu, huko unanukia kiperfume perfume, yani pira bingwa pira perfume leo.
Naona leo mapema sana ukutaka kunaniliwa mapema.
Mimi show zangu zote zinakuwaga za mapema mapema. Kuna ile msemo wa henga anakuambia mchelewa chelewa utakuta mwana sio wako kaka. Mimi ushaona kwenye shughuli wewe ushawahi kuliona mimi naboa kaka. Yaani mimi Yanga anapokuwa na jambo, mimi mapema tu. Kama shughuli saa 10 mimi saa 5 nipo sehemu husika. Kama shughuli saa 4 mimi saa 12 nipo sehemu husika kaka. We kombe la Golden Nifu inakuwaje eti waseme saa 4 afu wewe unakuja saa 4 hiyo hiyo kaka, uchelewa chelewa utakuta mwana sio wako.
Katika wasanii wote ambao orodha ilivyotoka, wewe msanii gani umemfurahia?
Ah kaka, kuna dogo yule mwimba singeli yule nataka Mpizo. K Pizo.
Hata nyimbo yake moja unaijua kwanza?
K Pizo K
Nataka kusherehekea. Nyimbo yake hata moja unaijua?
Ile K Pizo. Wanakuambia kuna nyimbo fulani fulani hivi ya kisingeli ipo pale nyumbani pale. Ila kama jamani hii mapenzi yananitesa jamani. Awe acha ogopa kaka. Hatari kaka.
Lakini si umesikia kwamba Msimbazi panafungwa?
Pamlafungwa yani panafungwa fungwa vipi yani sijaelewa.
Wanaweka la big screen.
Ya kufanyaje fanyaje yani?
Wanataka kuangalia mpira wao finali.
Sisi finali gani kwanza?
Finali yao wanataka.
Sema nataka kuangalia ule msiba wao, maana watoto wa muda wamesusa kwenda kule Pemba kule. Mwisho wa siku sasa wamekaa hapa nyumbani, mwisho wa siku anataka kujifariji na kile. Sasa wale wanaogopa kwenda kubufuria, unajua ukishapigika kule, kwenda kutoka kule Pemba kwenye Nungwi kule mpaka kuja kuitafuta Dar es Salaam afu umepigika. Aka katoto muda kaona bora ajiongeze. Kwa anaamua baki hapa hapa. Da kwanza hela hawana, wewe kwenda Nungwi kule mchezo. Watoto wa Mudi, yani naweza nikasema kwenye mechi ya leo kutoka saa 11 mpaka saa 1 ni vilio tu pale Msimbazi pale. Wanakwenda anapigika hivi. Wewe kama mimi nimefungwa bingwa wa nchi na Ibenge. Sasa nakwenda kukutana na wale wachakalikaji wa vunja kuri ya kila chama, hebu piga mahesabu anakula kula baba leo nakwenda kukutana Asha na Ashura, lakini Azam yuko bora kuliko mtoto wa Mudi. Yaani hata ukachambua kwa wachezaji mmoja mmoja, Azam yuko bora kaka, wewe shuhudi. Yaani mtoto wa Mudi amekosa kombe la ligi kuu, nimemwandalia kikombe hiki hapa. Unaona kikombe cha mtoto wa Mudi ndio cha msimu huu. Sasa kule nako akikosa nakuja kumgea kikombe hiki. Baba mtoto wa Mudi labda bebe vikombe hivi, lakini ukisema vikombe vya kwenda kushiriki ligi michuano ya kavu kaka.
Zungumza na shabiki wa Yanga ambaye mpaka hivi sasa bado hajakuja viunga hivi.
Kwanza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, niwaambie mashabiki wote wa Tanzania au sasa waliokuwepo Dar es Salaam, niwaambie shughuli imenoga, na shughuli sio mnyama, shughuli ni watu. Watu wenyewe wako wapi? Wao wala nyumbani. Njoo hapa kama unajua watu wana wasiwasi, wao itakuwaje kwaje? Watu wana wasiwasi labda na usalama. Usalama kama unavyoona, usalama kama unavyoona. Hey, unajua kwanza hapo ukienda pale kuna ofisi ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoka Iringa, ni muhe mwenzangu ujue. Jana nilimfuata hapa nikamwambia kakaangu kwenye shughuli ya kesho kwenye parede vipi? Maana Yesu ndo mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam. Ni akanithibitishia kwamba usalama wa leo utakuwa wa hali ya juu, na ndio maana mtoto wa Mudi akawa anasema eti tupitie Kigogo, tukamwambia we tunapita hapo hapo kwenu, hii njia sio yako, hii njia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote atakayefanya fyeo au hujamsikiliza Kamanda Sirro jana alivyosema?
Hujamsikiliza jana?
Bwana, mimi nikushukuru.
Anasema atakayefanya fyong atashughulikiwa.
Mimi nikushukuru.
Bwana, waambie wananchi tupo kibingwa bingwa ila kipafyumu zaidi kaka.
Ndio tuchukue.